Na polisi huko Kitale wamepiga marufuku watu kuingia katika maduka makuu, hoteli pamoja na majumba mengine ya kibiashara wakiwa wamevalia helmeti ya pikipiki na barakoa. Hii ni mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na kukithiri kwa wizi ama wezi wanaojificha ndani ya sekta ya bodaboda na kujihami kwa bunduki huko Kitale.
Matukio mengi yakinaswa kwenye kamera za CCTV. Katika muda wa wiki mbili, wafanyabiashara 7 wakiporwa pesa taslim, watatu wakiuawa na wezi waliokuwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK47 na kutumia bodaboda katika operesheni zao. Viongozi wakitaka idara ya polisi kukaza kamba.
There's insecurity in Trans Nzoia. I don't know why. This is the most peaceful county in the whole country.
Ni kilio ambacho kimewafikia maafisa wa usalama. Mjini Kitale utawapata maafisa wa usalama wakishikilia doria za usalama na mbwa wa kunusa. Angalau inawapa afueni wafanyabiashara katika eneo hili. Kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Nelson Taliti akisema mikakati ya kutosha imewekwa kuzuia uhalifu zaidi.
Tunajua tuko na bodaboda ambao wako genuine na tuko na bodaboda ambao ni wakora. Hao bodaboda wakora wanavaa mask, wanavaa helmet wakiingia kwa duka ama kwa supermarket na kunyang'anya watu. Na tunataka kutoa onyo kali.
Kadhalika polisi wamefanikiwa kumnasa mshukiwa mmoja kuhusiana na wizi huo na anaendelea kuhojiwa na maafisa wa DCI.
Kisa ya jana tuko na mshukio mmoja ambaye tuko naye, DCI inaendelea na uchunguzi na atafika kotini kesho.
Idara ya polisi sasa ikiwataka wananchi kushirikiana na polisi ili kuwatambua wahalifu hao na kufanya mji wa Kitale kuwa salama. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.